Audhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, maneno mazuri haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema i'lam anna al-khalaiqa law ijtama'u ala an yu'tuka shay'an wa lam yuridillahu an yu'tiyaka lam yaqdiru alayhi. Anasema ya kwamba tambua ewe mwanadamu ya kwamba hawa waja lau wakikusanyika wote alafu wakataka kukupa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hataki uwe nacho, basi hawawezi kukupa hicho kitu. Allahu qadirun ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Wa nahnu la naqdiru ala kulli shay, na sisi hatuwezi kila kitu. Law ijtama'tum, lau kama mkikusanyika alafu mkataka kumpa kitu mtu yoyote yule ambacho kitu hicho Mwenyezi Mungu hataki awe nacho, basi hamtoweza. Au yasrifu anka shay'an arada Allahu an yusibaka bih lam yaqdiru ala dhalik, au watu wakakusanyika na wakataka kukupa baya lolote lile, wakataka kukupa jambo lolote lile, ukumbwe na jambo lolote lile. Au watu hawa ndugu zangu wakakusanyika na kutaka kutoa kitu chochote kutoka kwako, kitu hicho ambacho Mwenyezi Mungu ametaka uwe nacho au kikupate hicho kitu, basi pia hawawezi kufanya hivyo. Kama Mwenyezi Mungu ametaka upate mtihani fulani, utaupata. Hakuna ambaye anaweza kuja kuutoa illa Allah, isipokuwa Mungu. Kwa hivyo waja wakikusanyika wakubambikizie jambo, kama ni kesi ima ya wizi, ya fitna, alafu Mwenyezi Mungu hataki iwe hivyo, hawatoweza. Si mnanifuatilia? Si hamnipendi? Si mnanichukia? Basi mimi sijali. Kwa sababu gani sijali? A'tamidu ila Allah, namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ijtama'atum, lau mkikusanyika mnifanyie baya lolote, la yusibuni hadha albala, basi hilo baya halitonigusa na kunifikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka niwe hivi. Huwezi kumpa mwanadamu mwenzio kitu ambacho Mwenyezi Mungu hataki awe nacho. Kwa hiyo we kama una uchawi mroge, kama una nini mfanyie, kama una pesa zako nyingi mfanyie, lakini Mwenyezi Mungu akitaka awe vile atakuwa vile vile. Huwezi kumshusha mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampandisha, na huwezi kumpandisha mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamshusha. Kwa hivyo kusanyikeni, fanyeni fitna, fanyeni mambo ya kinafiki, muniumize mimi, lakini Mwenyezi Mungu asipotaka niumie katu sitaumia. Allahu Akbar. Maneno mazito haya ndugu zangu. Kwa hivyo watu wakikusanyika wakupe jambo ambalo Mwenyezi Mungu hataki ulipate, lam yaqdiru, hawawezi na hawatoweza kufanya hivyo. Na lau watu wakitaka kuchukua kitu kutoka kwako ambacho kitu hicho Mwenyezi Mungu ametaka ukipate, pia vile vile hawatoweza. Lam yaqdiru ala dhalika, hawatoweza. Fa idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billah. Maisha yako yote unayoishi ya binadamu, ukitaka kitu chochote muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako unayoishi ukiwa na shida, ukiwa na balaa, ukiwa na tatizo, ukiwa na maradhi, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimuelekee mtu mwingine yoyote kwa kumnyenyekea eti kwa sababu ya pesa zake, Kwani huyo mtu hizo pesa alizokuwa nazo kapewa na Allah ambaye wewe unamkimbia, haumuombi, unaenda kumuomba mja wake ambaye amempa kile alichokuwa nacho. Allahu akbar. Aina tadhahabun, ndugu zangu, mnaelekea wapi? Tunawanyenyekea wale watu ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatumnyenyekei yule ambaye amewaumba hawa watu ambao tunawanyenyekea. Ni hasara ndugu zangu kwetu. Unyenyekevu wako, heshima, upendo, kila kitu chako kielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Matatizo yako, shida, mabalaa yote muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa Bibi Maryam alipokuwa na ujauzito, ujauzito huo hajawahi kuguswa mama huyu, anajiona ana ujauzito. Lam yamsasni basharun, hajanigusa mtu yoyote yule, lakini ana ujauzito. Akajifungua kwa shida mpaka akatamani asingeumbwa katika huu ulimwengu, bali akatamani watu wangemsahau kabisa. Nasiya mansiya, watu wangemsahau kabisa kwa tabu na shida alizozipata. Lakinaha sabarat, lakini alisubiri, na subira yake ndiyo ilimnyanyua kuwa Bibi Maryam ni katika wanawake bora katika wanawake wanne. Vile vile wewe pia ya ibn Adam, matatizo yanayokupata, shida, karaha, fasbir, subiri, kuwa na subira. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakunyanyua kwa matatizo yanayokupa. Ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua kwa shida unazozipata. La taqlaq min tadabiri albashar, usiadaike na vitimbi vya wanadamu. Leo hii wamekutukana, wamekufanyia hivi, wamekuita hivi, wamekuita hivi. Mwenyezi Mungu akitaka kukunyanyua atakunyanyua. Usiadaike na wanadamu, usiadaike na wanadamu. Leo hii watu midomo iko wazi kuwatukana wenzao, kujiona yeye ni Muislamu kuliko mwingine kwa sababu ana ndevu nyingi, ana kakanzu kafupi, kwa sababu sijui yuko hivi, anajiona yeye ni bora, anathubutu kumuita mwenzie kafiri. La ilaha illallah. Anajiona yeye tayari wa peponi. Je, siri ni yako wewe, kama wewe ni yapi unaomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo wa yote. Akitaka kukupa jambo utalipata, akitaka kukuhafidhi atakuhafidhi. Hakuna mtu ambaye ataweza kuja kukufanyia lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu hakutaka likupate. Walhamdulillahi rabbil alamin.